Ikiwa imebaki saa chache kabla ya kuanza kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mjini Dodoma, Naibu Spika wa bunge hilo Dr. Tulia Mwansasu amekagua mifumo ya urushaji wa matangazo ya redio na television katika ukumbi wa bunge hilo na kuelezea kuridhishwa na kazi ya ukarabati uliofanyika katika ukumbi huo.
Naibu Spika Dr. Mwansasu amesema kuwa marekebisho yaliyofanywa ndani ya ukumbi huo yanawezesha mifumo ya upashanaji habari kupeleka kwenye vyombo vyote vya habari vya redio na runinga kwa wakati mmoja, na kwamba wananchi watazamie kupata matangazo katika hali iliyo bora. Mwandishi wetu Idi Maalim ameshuhudia ukaguzi huo ndani ya ukumbi wa Bunge na ifuatayo ni taarifa yake.
Fupi kabla ya kuanza kwa mfululizo wa vikao vya Bunge la Bajeti mjini Dodoma, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu ametembelea ukumbi wa bunge hilo kujionea hali ilivyo baada ya ukarabati mkubwa uliofanyika hivi karibuni. Baada ya kupitishwa katika maeneo yote muhimu ikiwemo mfumo wa urushaji matangazo, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson anakubali kwamba kazi imekwisha kwa ufanisi.
Mitambo yote imeshakaa tayari, kwa maana ya kwamba wabunge wanaweza kuja wakahudumiwa na hiyo mitambo. Lakini kwa upande wa kuandikisha, ili tuanze kutumia vidole sasa vya wabunge, yani kuwatambua kwa vidole badala ya kutumia makaratasi, hilo ndio zoezi ambalo waheshimiwa wakishakuja, waheshimiwa wabunge wakishakuja, tutafanya usajili sasa wa zile alama zao, alafu ndio itaanza kutumika. Lakini mambo mengine yote yako vizuri.
Kufuatia mabadiliko yaliyofanyika ya mfumo wa urushaji matangazo ya redio na televisheni, afisa habari, mawasiliano na mahusiano ya umma wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Owen Mandumbia ameelezea jinsi utaratibu huo utakavyokuwa.
Tutakuwa na utaratibu wa kuyapeleka kupitia mfumo wetu ambao ni wa Bunge, atakuwa anapata kama inavyoonekana kwa maana ya Bunge signal. Hii ni pamoja na audio ya radio. Sasa wakati wa mkutano, vikao vya Bunge vinavyoanza, matangazo yatakayokuwa yanaenda hewani moja kwa moja yatakuwa yanapatikana kupitia schedule ambayo pia tutakuwa tunawapa kwamba saa fulani tutakuwa na matangazo haya na hiki na hiki, kwa hiyo kinaenda moja kwa moja. Kama ni kipindi cha maswali na majibu asubuhi kinaenda moja kwa moja live. Lakini baada ya hapo kutakuwa pia ambavyo vitakuwa vya Bunge pia vinatoa elimu kuhusu shughuli za Bunge. Napo pia tutawapa schedule ambao baadaye sasa, kwa mfano matangazo mengine au majadiliano ya Bunge ambayo yanaendelea, lakini tunaweza kupata matangazo yote yaliyofanyika bungeni.
Baadhi ya wananchi wakazi wa mji mkuu Dodoma pamoja na mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini Stephen Ngonyani wameelezea matarajio yao kwa vikao hivyo vya Bunge.
Kuna kambi la wapinzani ambalo yawezekana ni sehemu mbili ambazo zinahitaji kuvutana, lakini basi wafike wakati wa kwamba hebu tuangalie, mimi nimechaguliwa na wananchi, kwamba ninahitaji kufanya nini juu ya wananchi wangu kutoka hata katika jimbo niliyotoka tu, ili maisha yawe bora kwa kila wale.
Tunahitaji kwa kweli lisiwe na malumbano makubwa zaidi juu ya wananchi au juu ya kuwa bungeni pale wanapokuwa wanatoa majadiliano yao, inabidi watulenge na sisi wananchi ambao tuko nje ya uwezo wetu sisi, ili watusaidie sisi, ili na sisi tuwasikilize vizuri zaidi.
Ndani ya Bunge kuwa na kituo cha TV cha kurusha matangazo haijawahi kutokea. Hii ni mambo ambayo mimi sikutegemea kama Bunge la safari tunaweza kuyakuta, lakini leo tumeyakuta. Nataka tuwaambie kweli, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake apewe. Kwa kitendo hiki, ukimkuta Mtanzania yeyote analaumu au analaumu Bunge, basi ni mtovu wa nidhamu.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.